Ni kitu gani unakikumbuka wewe wakati upo katika uongozi kama waziri mkuu? Unaweza kusema nilijivunia mimi kama Salim kwa nafasi ya waziri mkuu, na hiki kitu kwangu ni bora kwa ajili ya taifa langu.
Mimi katika wakati wote niliokuwa na nafasi mbalimbali, kwa mimi jambo la msingi ni jambo gani sisi kama Watanzania tumefanya. Sikuona kwamba kuna umuhimu wa kusema binafsi nimefanya nini, kwa sababu unaposema binafsi nimefanya kitu gani, utaona kwamba yale uliyofanya pia yalifanikishwa kwa msaada wa wenzako. Kwa hivyo naweza kusema kama jamii tumefanya mengi makubwa, kama jamii tumenyanyua hali ya watu wetu. Kama jamii tumedumisha umoja, mshikamano, amani na utulivu katika nchi yetu. Kama jamii tumeweza kuhakikisha wale watimbakwiri ambao wanataka kuleta kutumia nafasi hii ya uchaguzi pahala popote pale kwa madhumuni ya kuleta mtawanyiko, mgawanyiko baina ya wananchi, ama kutumia ukabila au kutumia udini au kutumia ukanda na kadhalika, hayakufanikiwa. Kwa haya ni mafanikio makubwa. Hilo fanikio moja la msingi. Lakini ukiacha hapo pia tumeweza kuimarisha umoja wa nchi ya Kiafrika. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania pia ilikuwa ndio kitovu cha ukombozi wa Afrika. Na hilo jambo la kujivunia. Watu wengine husahau, wanadhani kwamba mambo yote sawa tu. Kulikuwa na wakati katika miaka 90 kuna mheshimiwa mmoja akiitwa Ian Smith. Ian Smith alikuwa ndio waziri mkuu wa Rhodesia. Alikuwa anasema hakutakuwa na utawala wa majority hapa kwa miaka 1000. Miaka 1000. Not 1,000 years. Sasa hizo ndo kasumba zilikuwa. Na sisi, lakini kasumba hizo pia zilikuwa zinaungwa mkono na baadhi ya watu, baadhi ya nchi. Kwa hivyo nadhani sisi kama nchi tuna haki ya kujivunia tulipofika. Hiyo sio maana yake tumetosheka na tulipofika. Nchi haiwezi kutosheka kwa mafanikio hapa na pale. Nchi itatosheka tu hali za watu wetu kwa jumla zikiboreshwa. Sasa hilo swala la hali ya watu kuboreshwa bado kumekuwa na mafanikio hapa na pale, lakini bado tuna hatua nyingi sana za kufika kwa mbele.
Asante sana. Labda kwa sasa tuulizane swala la vijana wengi, ukiwatazama wa Tanzania leo, ukiwauliza kauli yao kubwa kipindi hiki cha uchaguzi ni juu ya mabadiliko, na hata viongozi nao wanaogombea nafasi mbalimbali, so hususan udiwani, ubunge pamoja na nafasi ya urais, wote wanazungumza swala la mabadiliko. Unadhani mabadiliko gani ambayo yataleta matokeo chanya na yatafikisha matarajio ya wapiga kura wengi?
Mabadiliko kwanza ni jambo la msingi, na dunia nzima inabadilika. Na sisi kama nchi lazima tubadilike pia. Lakini mabadiliko, kuna mabadiliko, lakini pia kuna kutaja kusema habari ya mabadiliko, lakini unaendelea hivyo hivyo. Yaani nachosema ni kwamba mabadiliko yanatakiwa mabadiliko ya vitendo. Tutizame namna gani ya kuboresha mambo yetu, tutizame namna gani tumekwama wapi kama taifa. Tuhakikishe kwamba rasilimali iliyotangazwa na tulionayo inatumika kwa maslahi ya wananchi, ili wananchi wenyewe waridhike kwamba kwa kweli yale ambayo yako katika nchi yetu yanatumika na wao pia. Haya ndio mabadiliko yanatakiwa, yaani mabadiliko ambayo kuhakikisha kwamba Tanzania ambayo hivi sasa inatangazwa kwa nchi maskini na kadhalika, tuna umaskini kweli, lakini pia tuna uwezo mkubwa, tuna potential kubwa sana ya kuleta mabadiliko, ya kuendeleza. Mabadiliko ninaona mimi ya msingi ni yale ambayo yataboresha hali zetu, ni yale ambayo yataboresha vijana kwenda kupata elimu bora zaidi, ni yale ambayo itasaidia wakulima katika kazi zao. Yaani itabadilisha hali ya nchi. Nataka ni hali ya nchi ibadilike kwa maslahi ya watu wote wa nchi yetu.
Ndugu mtazamaji wa Star TV, kama ndo kwanza unajiunga na matangazo hewani, kipindi ni Ajenda 2015, ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa mahojiano maalum, ambapo kwa upekee wake siku ya leo ninaye Dr. Salim Ahmed Salim. Dr. Salim, tukielekea ukingoni kabisa mwa kipindi chetu siku ya leo, sitaridhika kama nitaondoka bila kukuuliza hili swali, na Watanzania huenda wakawa ndilo wanaolisubiri kwa muda mrefu. Dr. Salim, leo tukiwaweka kwenye mizani wagombea nane ambao wanagombea nafasi ya urais, ni yupi nadhani ni kiongozi bora ambaye anaweza kulivusha Tanzania na kufikia kwenye matarajio ya Tanzania wengi? Karibu.
Mimi naweza kusema kwamba mgombea wa CCM Dr. John Magufuli amedhihirisha kwa vitendo, kwa mawazo na harakati zake kama sio tu yuko tayari kuchukua kukamata hatamu ya nchi yetu, lakini pia anaelewa mambo ambayo yanakereketa wananchi. Tunahitaji kiongozi ambaye atakuwa na hisia ya matatizo ya wananchi, hisia za kutumikia wananchi. Tunahitaji kiongozi ambaye si mfalme, tuna kiongozi ambaye ni mtumishi wa wananchi. Na jambo moja mimi ambalo nimelichunguza sana, kila anapokwenda Dr. Magufuli huwa anasema nitumeni, mimi mtumishi wenu. Sasa ile si swala la modesty, you know? Ni swala ambalo unamwona huyu mtu anafahamu kutokana na uzoefu wake, kutokana na maisha aliyoishi katika chama, maisha aliyoishi kama Mtanzania, maisha aliyoishi katika serikali za chama mbalimbali, anaelewa fika kwamba watu wetu wanataka kuona maendeleo, watu wetu wanataka kuona hali zao zinaboreshwa zaidi. Kwa nasema mimi namuona kwa sababu nimemfahamu Magufuli kwa muda mrefu, kama zaidi ya miaka 20, na wakati wote amekuwa ni mtu ambaye kwanza anajiamini, na ndio maana wananchi wanamwamini pia. Anajiamini kuweza kuleta mabadiliko katika nchi, kuleta maendeleo ya wananchi, lakini zaidi anajiamini kwamba ni muhimu kuhakikisha kwamba matakwa na mategemeo ya wananchi wa kawaida, hasa wale wa chini kabisa, ambao matatizo yao ni mengi sana, kwamba lazima haya yazingatiwe na yafanyiwe kazi. Kwa hiyo mimi ninapomwona Dr. Magufuli ni kiongozi chapakazi, kiongozi shupavu, kiongozi asiyeogopa kuchukua hatua panapobidi kuchukua hatua, kiongozi ambaye kusema kweli ni mfano bora wa uongozi katika nchi yetu.